Hali gani mwanamichezo, popote pale ulipo, hatimaye bado tunaangazia tetesi za usajili wa dirisha dogo ambalo litafunguliwa rasmi Disemba 16, ambapo kuelekea usajili huo uongozi wa klabu ya Simba umeweka wazi kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho Juma Mgunda tayari amekutana na viongozi wa bodi ya wakurugenzi na kuwasilisha ripoti ya maboresho ya kikosi chake, huku jina la striker Cesar Manzoki likijadiliwa kwa ukubwa wake. Dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa rasmi Disemba 16, 2022 na kufungwa Januari 15, 2023, ambapo timu za ligi kuu bara, Championship na ligi daraja la kwanza zinapata nafasi ya kufanya maboresho ya vikosi vyao. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya Simba Sports Club Ahmed Ally alisema kwamba baada ya kufanya tathmini ya kikosi chake kupitia michezo 15 ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara, kocha mkuu Juma Mgunda wiki hii alikutana na uongozi wa juu wa timu na kuwasilisha ripoti ya usajili wa majembe mapya. Nikimnukuu hapa Ahmed Ally anasema kwamba hatua inayoendelea hivi sasa ni viongozi wa bodi kufanyia kazi mapendekezo hayo kabla ya kuandaa taarifa rasmi ambayo itakuja kwetu na kuiwasilisha kwa umma juu ya nani na nani anakuja Simba. Anasema kwamba kuhusu Manzoki ni kweli kumekuwa na mawasiliano kati yetu na kama kila kitu kitaenda sawa basi atakuwa miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Simba. Hizo basi ndo tetesi ambazo zipo kwenye tetesi kuelekea dirisha dogo la usajili kumuhusu Manzoki ambaye anatajwa kuwa atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaosajiliwa Simba kwenye dirisha hili dogo la usajili. Usisahau basi kusubscribe kwenye chaneli hii ili uendelee kupata ripoti za kimichezo zinazojiri popote pale Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania.